Nimelala club na nimeenda kazi asubuhi nikiwa mlevi. Kiatu hata ilikatikia thing kwa barabara tu cause nilikuwa nimechelewa. When the time came to give birth, we went to hospital. But unfortunately, because we were so poor, hatukuwa na pesa, I lost that baby. I conceived again. And not that time, I was just seated and I started bleeding. Hivyo tu, ikatoka hivyo. I conceived again 4 years. But unfortunately, the first 3 months, I lost the baby. I conceived again, and this time I did not lose through the miscarriage. It was a stillbirth. Tena 2018, I lost miscarriage.
Another one. So how many? Hey.
Kapata mimba. Ule mtumishi wa Mungu akisema God atakupatia mtoto, hiyo asubuhi nilikuwa nimejipima nikapata niko na mimba, lakini after 3 months ilitoka.
And after that utarudi ulose zingine ngapi?
Sasa after that,
Na awamu hii kuna ushuhuda hapa ambao mpenzi mtazamaji utakuonesha nguvu za Mungu ambaye anarejesha. Mbona nasema hivi? Kwa sababu mgeni ambaye niko naye, by the way, Kamiti is my name, anafahamika kama Ruth Kilemi, of course kutoka hapa Nairobi. Na Ruth Kilemi ni dada ambaye amepitia mambo ya maisha mengi sana. She has been through ups and downs katika haya maisha, na maisha ya anasa, pombe, uvutaji wa sigara, clubbing, all that. Then kuna phase yake nyingine ambayo ni ya mimba kuharibika ama kupoteza ujauzito. Now, can you imagine, out of 10 pregnancies alipata tu mtoto mmoja. So that tells you ya kwamba mimba hizo zingine 9 ziliweza kutoka. Wacha nitumie hiyo lugha, maanake nikitumia kuavya utafikiria kwamba ni abortion, but she never aborted, ni miscarriage. There's a difference. So I mean, Ruth Kilemi, we are here and we thank the Lord for this opportunity ya kwamba ametupea ndivyo tukaweze kusikia ushuhuda wako ambao uko na mambo mingi sana. So eti clubbing. Let's start there.
Mimi ni mzaliwa wa Meru.
Meru pande gani?
Nimetoka Meru mahali kunaitwa Tigania.
Ah.
Huko ndiko nimezaliwa.
Okay.
Nairobi ni kukuja kutembea na kutafuta, wanasema green pasture.
Yes. Riziki.
So story ni mingi.
So lakini wewe kuzaliwa na kulelewa kote Meru huko.
Kuzaliwa, kulelewa kote ni Meru.
Yeah.
Kukuja kwangu Nairobi nilikuja when I was in class 7. Sababu wakati nilizaliwa mamangu alikufa. Nilikuwa mdogo, nilikuwa mchanga.
Oh, okay.
Nikiwa na miaka 3 mamangu alikufa. So nikachukuliwa na sistangu mkubwa mwenye mahali hapa tuko sasa. Huyo sasa ndiye mamangu wa pili.
Oh, yeah.
Kwa maana yeye ndiye amenilea, yeye ndiye amenisomesha, yeye ndiye amenielekeza kwa safari yangu yote ya maisha.
Ah. So your mom got sick?
Yes, my mom was very sick.
Okay.
When she was carrying me, I was told, you know it's a story, she was paralyzed. Kuzaliwa kwangu hata nilizaliwa kama sijafikisha ile 9 months. Nilizaliwa kama mamangu alikuwa 7 months. So mimi nimepitia mpaka ile incubator, breastfeeding, hapo sijui sababu sikupata hiyo nafasi. But yote nashukuru Mungu.
Amen.
Yes.
Baba alikuwepo?
Babangu ako hata saizi.
Yuko mpaka na leo.
Yes.
Bado yuko kule Meru?
Yes.
Okay. And probably he's watching.
I hope so.
So baada ya kifo cha mama, dadako akakuchukua ukaja Nairobi.
Sasa nilikuja Nairobi sasa nilikuwa class 7. Hiyo wakati mwingine nilikuwa under the care of nyanyangu, grandmother. Yeye ndiye alinilea, ndiye alinisaidia hapo saa ile nilikuwa primary mpaka nikafika class 7. So by the time nifike class 7, my big sister sasa alikuwa amemaliza university na ameandikwa.
Ah,
So hapo kulikuwa na breakthrough, like she can take me in na nisaidie sasa kuendelea na masomo yangu. So kutoka hapo mimi sikurudi Meru. Sasa hapo mimi nilikuja sasa Yes.
Ukawa mkazi wa Nairobi. Yes.
After high school Nimeenda college. Na pale college unajua unakutana na different characters of people. Watu tofauti. Watu ambao wako na different behaviors. Na unajua pale tuko wachanga. Adolescence bado inasumbua.
Inasumbua, ndio.
Pia pressure bado inasumbua.
Naam.
Na hapo ndio nilijipata nimeungana na kikundi ambacho hakikuwa kikundi kizuri, sababu hao ndio waliniintroduce kwa pombe. Sasa mimi hapo nikajipata ninaanza kukunywa tu kidogo kidogo kidogo, unaambiwa ukikunywa na usmoke hautalewa sana, you know all those things we do when you're a teenager. Na nikajipata nikifanya hiyo mambo yote to an extent that I became alcoholic, that I could not survive without alcohol.
Really?
Yes. Mimi nilikuwa napita hivi Kamiti, na ukikutana na ile lori ya Tusker, ile lori ya beba pombe.
Yeah. Yeah.
My friend, I even start crying. Kiwa hapa hata siwezi ongea.
Na sasa unaishi kwa dada yako bado?
That's how. So nilikuwa naishi. My stories, I don't know where I started so that now you it can itakuelekeza. After nimeingia college na nikaanza hizi tabia ambazo si mzuri, dadangu alinifukuza. So nikajipata tu niko Nairobi humuhumu tu nao marafiki. Leo umekuwa na huyu, kesho umekuwa na huyu, kesho kutwa umekuwa na huyu. And it got to a point, just one day nikakutana tu na sister yangu Nairobi, ule nafuata. And I think alinihurumia tu na akaniambia niende kwake tukaishi. But unajua already ile tabia ishaniingia, kwa hivyo hata kuiacha siwezi.
Ni ngumu.
Kwa hivyo hata kwake hata sikukaa sana, bado akanifukuza.
We? Aha.
So nikajipata tu tena naishi tu na rafiki yangu mwingine hapo. But ikafika tu wakati nikaanza sasa hata kutafuta kazi. Sikumaliza hata college. Niliachana nayo sababu I was doing business management.
Na ulikuwa unasomea nini?
So nikawacha tu na nikapata kazi huko tu River Road, huko Luthuli tu, kazi kidogo nikapewa hapo na nikajitafutia kanyumba kangu kidogo. Nikajipata sasa mimi hata ndio nahost wale marafiki wangu. So bado tuliendelea na hiyo tabia tu mpaka 208, 208, 209, where I met now my husband.
Okay.
And
Mmepatana tu huko mjini huko.
huko tu mjini, kwanza siku tupatana nilikuwa kiroro. I was so drunk. I didn't have even one shoe.
We, ati mlipatana uko gauge, uko like umelewa, huna viatu, umetoka club ama umetoka wapi?
Hata sina kiatu moja. Nimelala club na nimeenda kazi asubuhi nikiwa mlevi. Kiatu hata ilikatikia thing kwa barabara tu cause nilikuwa nimechelewa.
So mpaka kwenye vilabu ulikuwa unalala tu.
So tukapatana that day was that time now I was working as an event organizer, and that Saturday sasa alikuwa amekuja, ndio alikuwa amebeba bibi harusi, na hapo ndio tulikutana, tukakuwa marafiki for a short period.
Hey.
My first date was not easy because for me now, I'm taking alcohol like I'm drinking water, and these guys looking at me zile za my God, this one. But one thing I love about it is aliniambia usijali, nitakusaidia kuacha.
Ai.
That is 2008.
Mwenyewe alikuwa ameokoka.
Oh. Eh? Eti?
Alikuwa ameokoka yeye.
Bado
So nitakusaidia kuacha.
atanisaidia tu kuacha. So that is end of 2008 November. Sasa mimi hapa niko mlevi, sina hata stable job na bado nimejipata niko na mimba. So things became a bit really complicated. As a young girl, hii ni ile kitu hujaplania, haujapangia mahali popote. So I remember towards December 31st, he called me. I always say I was watching this Totally Sold Out. You know when that was that program ilikuwa kujanga kwa TV, Totally Sold Out on 31st December. And akaniambia najua uko na mtoto wangu, kwa hivyo usijaribu kufanya jambo lolote, nitakuoa. I'll take you and I'll take care of the baby. Because you know this Kamiti na ulevi yangu nini yote, nilikuwa tunajipata niko kanisani.
After drinking, after doing all those manner of things, kanisani chup.
Hata vile niliokoka, nilijipata tu jioni moja, sina mabeste, niko na njaa na niko mlevi. Naona tu ile unasema you take a walk, uzunguke tu at least giza ikuje, urudi ulale. Na nikajipata tu crusade. And that's how I gave my life to Christ. Lakini sasa unajua, they say if you can't defeat them, join them, you know there's that myth. But remember, hata kama nimeokoka, the company that I'm keeping is the same, same company. So ikakuwa difficult for me to sustain my salvation.
Salvation, yeah.
So I found myself back to doing the things that I was doing. And I
Sasa hiyo ujauzito bado uko?
am pregnant. Na ikafika tu wakati wa kuzaa. 9 months, I carried the pregnancy without any complications. And when the time came to give birth, we went to hospital. But unfortunately, because we were so poor, hatukuwa na pesa, I lost that baby. And because nililabor for long. Na by the time daktari waanze kusema tunataka kukupeleka theater na tunahitaji pesa fulani, unajua by the time hiyo pesa itafuta, ule mtoto alikuwa ashachoka, amekunywa ile maji ya tumbo. So ulienda tu theater, mtoto akatolewa, na within 2 days the baby died. It's a very handsome baby boy that I lost him.
And it crushed you, I know.
Wow. Remember, I am a rejected girl. So the family has rejected me, not because they are bad, but because of my bad behaviors. So hapo nikalose ule mtoto. Remember sasa I'm rejected, so sina familia, niko tu peke yangu. And that time I think I was 26, 27. Very young. Hata sijui hii life hata nilikuwa nataka nini honestly. Because if you ask me, Ruth, the purpose of your life, that time hata singekuambia ninataka nini. That time when I lost the baby, now it's when now my family came back. Unajua tu stories zile wafikia. Ndio wakakuja.
Na tena damu nzito kuliko maji.
Kweli tu. Wakataka kuja, wakalia na mimi, unajua. Na wakarudi za kwao. Story ikaendelea tu, sasa tabaki mimi na bwanangu. And Kamiti that time tulikuwa tunakaa slums huko Mukuru kwa Njenga. Huko ndani kabisa hizo vichoro za slums. Then now 2019 we moved to Mombasa Road huko Mlolongo. I conceived again. And not that time, I was just sitting and I started bleeding. Hivyo tu. Ikatoka hivyo.
Ujauzito wa miezi mingapi?
The first three trimesters. Miezi 3. So hapo kenda tu hospitali, tu daktari waka advise to clean up and all that. I'm back again. Hata sijapona ile kidonda ya kwanza. So I am back again.
Sasa tena.
Remember bado sijaokoka. So unajua nili backslide, eh? Bado sijatambua Mungu kabisa. Sijatangaza msimamo wangu na Mungu.
So are you still drinking and
Yes, in fact that time sasa I had now gotten a better job and we were doing real estate. So nilikuwa nimetengeneza pesa kidogo. So nikasema hii pesa napeleka ya pombe kupelekea watu, why can't I open my own club?
Hey,
Nikunywe pesa, nikunywe hapo kwangu. So hii side nilikuwa na hoteli and the other side nilikuwa na wine and spirit. So pombe bado ilikuwa. Pombe bado tulikunywa tu. Until 2013. So 2013 was my turning point. One of the ladies was managing my hotel. Huyo mama tu walikuwa na zile home cells. And na jioni moja tu wakitoka home cell kwake akapitia hapo tu nao watu wakakuja wakanisalimia, na mmoja wao akaniuliza, unataka Mungu akufanyie nini? Unajua kama umepoteza mtoto, the only prayer you have is God give me a baby, you know? And nikaambia huyo mtu mimi nataka tu Mungu anipatie mtoto. Akaniuliza umeokoka?
Kaambia hapana, sijaokoka but najua Mungu. Kaambia nataka Mungu akupatie mtoto, nataka ukubali huyu Mungu, upatie maisha yako, usimame umtumikie huyu Mungu na huyu Mungu atakupatia mtoto. Ah, nikajua hapa nimeomoka hiyo story. So I gave my life to Christ. Hapo hapo to that evening, they prayed for me. Nikaokoka.
Because you wanted to get born again or because you wanted to get a child?
Because I wanted to get a child. So nikaokoka tena.
So ukaokoka.
Juu nimeambiwa hapo ukiokoka hii shinda itakuwa sorted. Nikaokoka tena na nikapata mimba. Mwezi wa tatu tena nikaanza kubleed. Niko tu Nairobi kwa street, I started bleeding again. I called my sister nikamwambia, hey, ni kama hata hii bado inatoka tena. Akaanza, uko wapi? Nikamwambia niko huko Afya Center. Pia kaa hapo na kukujia. Sistangu akakuja akanipeleka hospitali. Kaenda hospitali nikafanywa scan, najua akaangalia scan ikasema kuna nyumba ya mtoto, lakini hapo kwa nyumba hakuna nani, hakuna mtoto. That means mtoto ashatoka. Nimekasirika na huyu Mungu tena. Kapigia ule mtu. Kaambia uliniambia nikiokoka nitapata mtoto. Mbona sasa huyu mtoto tena ametoka? Nakumbuka huyu mchali alisema kwa simu, kama Mungu ninakuabudu Mungu wa kweli, wacha huyu mama abebe mtoto. Akamaliza hiyo story. And he's not even a pastor. That he was just a caretaker in that church. So nikapewa 2 weeks. So daktari akampea 2 weeks, akampea mandawa za kustopisha bleeding. Alafu akasema after 2 weeks nirudi hospitali ndio nifanywe clean up and all that. Tukarudi after 2 weeks, fanya ile scan, waangalie kama kuna clottings and all that. But nashukuru Mungu kwa sababu kulipatikana kuna mtoto.
Ah.
Mtoto alisharudi.
Alirudi as in how?
Pale scan, wanafanya scan waangalie kama niko na clottings. The first scan showed there was no baby, but there was it's called sac. Kuna sac ya mtoto, kuna hiyo nyumba ya mtoto. Na wakasema so the only thing nipatiwe tu mandawa ya kustopisha bleeding, alafu nitarudi nifanyiwe cleaning.
Cleaning.
So, ndio sasa niweze kuconceive tena.
Aha.
Na ile wakati nilirudi, ule mtoto alipatikana amerudi kwa nyumba yake.
Ai. Aha.
Sasa daktari, huyo msichana akaita daktari akamwambia kuna heartbeat, this movement and all that. Na ni ukweli Mungu alijidhihirisha sababu niko na kijana anaitwa Samuel.
So that particular pregnancy ulibeba mpaka miezi 9
Yes.
na ukajifungua mtoto wa kiume Samuel.
Na nikajifungua. Yes. Samuel, 9 years. We call him Prophet Samuel. 9 years.
Aha.
Sasa hapo juu hiyo ushuhuda, nilishikilia Mungu.
Aha.
Lakini ujue sasa at the back of my mind nimeshikilia Mungu because of what he can offer. Kile kitu anaweza nipa. Kumbuka my reason why I got saved.
Ni juu ya mtoto.
Sababu nilikuwa nataka mtoto.
So na mtoto amekuja.
Na mtoto amekuja. Sasa mimi nitakaa huyu kwa Mungu because ukikaa kwa huyu Mungu kuna ile kitu atakupatia. So anytime nitaambia Mungu maybe anipatie kitu ingine na akatae, nitajipata nimetoka. Samuel 9 years. Sami akiwa 4 years, I conceived again. 4 years. But unfortunately, the first 3 months, I lost the baby.
Aha.
I lost the baby. Sitakuhesabia sababu ya muda. I lost the baby. I conceived again, and this time I did not lose through the miscarriage. It was a stillbirth. Stillbirth ni ile sasa mtoto anakufia kwa tumbo.
Hey, hey. Tumboni. Naam.
This is not the worst one. Because hii sasa utaenda through labor, ndio daktari watoe ule mtoto. So I lost her baby. In that 4 months, nilikuwa 4 months.
Stillbirth iliyokaa in
Kamiti, one thing, I was so mad with God. But one thing I was grateful is I had people around me who were born again, who were praying for me, and they did not make me backslide. They don't allow me to backslide. Hawakuniacha kabisa niachilie huyu Mungu tena. Mimi nilisimama na huyu Mungu na nilisimama na ile ushuhuda wa Samuel. Na kama Mungu ulinipea Samuel, unaweza nipatia mwingine na mwingine. So nimeishi nimesimama na hiyo imani. Na wakati mwingine hata ninakaa naangalia naambia Mungu, hata labda shetani hakujangi kuchukua wa watoto, shetani hakujanga kuchukua Ruth. Kupitia hiyo vitu zote Ruth anapitia, shetani hakujanga kuchukua Ruth. Lakini kwa maana mkono wa Mungu uko juu ya maisha yangu, Mungu ameendelea kunilinda.
Yeah.
Nika lose hiyo stillbirth. Tena 2018 I lost miscarriage.
Another one. So how many? Hey. Tulianza na ile ya kwanza.
Kuna ya kwanza, kuna ya pili ya miscarriage.
Pili. Ya tatu Samuel arrived.
After Samuel, after Samuel, still kuna miscarriage, then kuna stillbirth.
Stillbirth.
So we are 5. So 2019, a man of God came to church and just out of nowhere, he says God is going to give you a baby.
He prophesied.
He prophesied. And that time sasa Kamiti, unajua sasa nimeanza hata kujua mambo ya ndani ya kiroho. So nikaanza kuchunguza, naweza vunja madhabahu, naweza vunja maagano, naweza panda mbegu.
Ah, yes. Sasa ufunuo umeanza ku.
Sasa si unajua tu naelekezwa na wale wenye wako mbele yangu. The foundation of my marriage was not laid the right way. Remember how we met, how we ended up kuwa bibi na bwana. So mimi yule kaambia bwanangu siku moja, ifika tu wakati to dedicate our marriage before God, tufanye harusi nini nini. Kamiti hiyo tukaenda Meru, tukavalisha wazazi manguo, tukaomba msamaha, tukavunja maagano, tukadedicate.
So bwanako anatoka huko pia?
Ni Mkikuyu but sasa si unajua tunajaribu njia zote, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
So tukakuja tukafanya wedding.
A church wedding now.
Yes, 2019, after now 10 years of being in marriage, 2018 we did the wedding. And that time I conceived.
And then
I miscarried.
even after
Sasa mimi nimetoka honeymoon, najua basi tumemaliza hiyo story kabisa. Sasa hapa ni kusonga tukisonga. Na najua Mungu atanipatia watano mara moja nirejeshe wale wote nimepoteza. Kapata mimba. Ule mtumishi wa Mungu akisema God atakupatia mtoto. Hiyo asubuhi nilikuwa nimejipima nikapata niko na mimba. Lakini after 3 months ilitoka. Kwa tu nimekaa kwa ofisi hivi, sikia kitu, kaenda choo, kapata damu, kaambia Mungu not again. Not again. Sasa ndio sisi hospitali tena, clean up.
We
I don't give up easily. So sijavunjika moyo.
you are a fighter.
Watu wameniambia tosheka na huyo mmoja, sasa Mungu anataka ukae na mmoja.
Ni nini umetafuta?
Kacha acha kaa hivyo. So nasikiza tu na naitikia. But honestly I was hurt. It is not easy to lose a baby. It is a wound. Ni kidonda ambacho hakiwezi pona. Hata hivi nakupea story, ni kidonda ambacho haiwezi pona.
And after that utarudi ulose zingine ngapi?
Sasa after that
Hebu ziseme kwa
nita lose a set of 2 boys at seventh month, naelekea 8 month. Na sasa huyu kwanza wa kwanza, the twins, one dies.
twins.
Yes.
Now do this. Let's come here next Sunday. Guy. Ruth Kilemi kutoka Nairobi. We. Now, watu hupitia mambo, watu ukiona watu wanatembea huku nje tu, Na that is why sometimes when you see people wameshikilia Mungu hivi, and maybe unasema huyu naye anajifanyaga holier than thou. Wakati mwingine si kujifanya holier than thou, ni mtu akijua pale ambapo amepitia na huyo Mungu anamhurumia na anampa nafasi nyingine ya kumtumikia. And that is why tumekatazwa kujudge, because you might judge someone without knowing the story behind, only for you later to hear kile ambacho wamekipitia and you are like, oh God, forgive me. Kwa sababu watu wanapitia mambo magumu. Sasa can you imagine vile ambavyo walipatana na mume wake, baadaye wakapata revelation ya kwamba hii ndoa, first of all, tulipatana niko tei, hata mpaka viatu sikuwa, tukakuja tukaanza kuishi kama mume na mke, na labda haya ndio mambo ambayo yanatufuata. Wakaamua kufanya the right thing, wamekwenda mpaka nyumbani huko, wamefanya, wamerudi, wamefanya a church wedding. And when they did a church wedding, wakajua kwamba sasa hii panda shuka, mara mtoto, mara nini, mara stillbirth, mara akajua kwamba hizo foundations zimeisha. Cool. Conceived again. Hiyo. We, hebu turudi next Sunday ndivyo akuja tuambie what followed. Maanake umesikia hapa kuna a set of boys, eh? Na sijui nini nini nini, atakuwa anatuambia next Sunday ndivyo ujue watu wanapitia mambo magumu, lakini ukumshikilia huyu Mungu, acha nikwambia, victory is yours, because the devil wants to show you that you have lost. Kamiti is my name. Ha? Tukutane next Sunday.